Kuja wakatuambia wanangojea bajeti. Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani.
Wananchi wa kata ya Sokon 1 mkoani Arusha wameandamana wakilalamika ukosefu wa daraja imara ambalo ni salama pia kwa wao kuvukia. Wananchi hawa zaidi wamemlalamikia mbunge na diwani wa jimbo la Arusha mjini kutokana na ahadi ambao waliwahi kuwapa pindi walipofanya ziara katika eneo hilo na kuahidi daraja la chuma. Wananchi hao wamezungumza zaidi hapa.
Hali ya hapa hatutachagua, tutapiga kura kama hatujatengenezewa daraja. Watoto wetu wanapita hapa si tu. Kwa hiyo tunachotaka ni daraja litengenezwe ili tuweze kupita salama. Wengine umri wetu umeshaenda, tunapita kwa mateso mpaka tushikwe mikono hapa darajani.
Labda diwani na mbunge wao wanasemaje?
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti. Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani. Tunayokutana nayo kuhusu hili daraja, hili daraja linajaa maji msimu wa mvua, watoto wakidondoka hapo ndio maana tutawakosa.
Na ni wanafunzi wengi sana wanapita hapa.
Masika kiangazi wanadondoka watoto hapa, watoto wote wanasoma mjini na watoto lazima wapite hapa. Sasa kama serikali kweli inajua sisi ndio wapiga kura wake, kwa nini hawaje kututengenezea? Maana Mrisho Gambo alikuja hapa akasema atatuwekea daraja la chuma hata lipate kizuizi ya watu kujishika. Hajarudi, hatujamuona.
Mpaka leo hajarudi. Mpaka leo hatujamuona.
Ametujengea hospitali pale, anaanza kujenga hospitali ili tuanguke, tuvunjike, ndio tuende tukatibiwa. Hatutakata hiyo hospitali.
Muona Gambo aingilie kati.
Akasema amekuja na mkandarasi, ndio maana amekuja na mkandarasi aangalia tutengeneze hata kwa kiwango cha chuma ili hata bajaji ipite, lakini mpaka leo wamegeuka, hawajaangalia. Sisi ni watoto, mlitupa pipi, sasa tumekuwa tunaomba hatuli tena pipi. Tumekuwa sasa tuna akili, tunajitambua, mmesha tudanganya basi muda mwafaka, maana hata tutarudia kuongea, lakini jibu tunataka hivi, tuambie ni lini mheshimiwa utatuletea jibu, tunakuja kutengenezewa au haifai, lakini usitusahau tena. Alafu wakati wa uchaguzi tunakuja tukisema kidumu Chama cha Mapinduzi, hapana. Tunaomba msije wakati wa uchaguzi, mje kabla ya hamjafikiria hata kampeni, mje mtupe majibu, alafu tuone utekelezaji hapa. Sisi msije kuomba kura, msije kuomba kura.
Hapa tuna changamoto nyingi hapa, tumefanywa kama vile kisiwa hapa. Hatukumbuki kwa chochote kile. Mfano kama mimi hapa diwani, mimi leo ndo ninayemfahamu. Ni diwani wangu, lakini mimi namfahamu leo. Nikueleze tu kitu kweli.
Hajawahi kuja hapo.
Mimi sijawahi kumuona mimi kama mimi. Kwa mara ya kwanza ndo namfahamu diwani leo. Umenielewa? Kwa hiyo hapa tumepitia changamoto nyingi sana, sio maji, sio umeme, ni kwa nguvu zetu sisi wananchi. Umenielewa? Matokeo yake maji sisi mpaka tulimfuata balozi, mheshimiwa balozi, mimi nilimfuata nikamwambia balozi, sisi tunagomea sensa ndani ya huu mtaa, tusenswi mpaka tuhakikishe tumepata maji ndani ya huu mtaa hapa. Kweli baada ya ule mgomo, balozi alipiga simu kwa mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa zamani yule. Alimpigia simu mwenyekiti, akatoa taarifa kwa viongozi wake kwamba bana, wananchi wanagomea wa mtaa fulani wanagomea kusenswa. Umenielewa? Tulipata maji ndani ya muda ule ule. Haikupita miezi miwili, haikupita mwezi. Malalamiko yetu makubwa ni kwa mbunge na diwani, maana ndo waliofika hapa kwenye ile eneo na ndo waliotuahidi na ndo waliotuahidi kwamba watatujengea daraja la chuma.
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti.
Tulimleta
Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, Nyumbani.
Wananchi wa kata ya Sokon 1 mkoani Arusha wameandamana wakilalamika ukosefu wa daraja imara ambalo ni salama pia kwa wao kuvukia. Wananchi hawa zaidi wamemlalamikia mbunge na diwani wa jimbo la Arusha mjini kutokana na ahadi ambao waliwahi kuwapa pindi walipofanya ziara katika eneo hilo na kuahidi daraja la chuma. Wananchi hao wamezungumza zaidi hapa.
Hali ya hapa. Hatutachagua, tutapiga kura kama hatujatengenezewa daraja. Watoto wetu wanakuja hapa si tu. Kwa hiyo tunachotaka ni daraja litengenezwe ili tuweze kupita salama. Wengine umri wetu umeshaenda, tunapita kwa mateso mpaka tushikwe mikono hapa darajani.
Labda diwani na mbunge wao wanasemaje?
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti. Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani. Tunayokutana nayo kuhusu hili daraja, hili daraja linajaa maji msimu wa mvua, watoto wakidondoka hapo ndio maana tutawakosa. Masi kiangazi wanadondoka watoto hapa, watoto wote wanasoma mjini na watoto lazima wapite hapa. Sasa kama serikali kweli inajua sisi ndio wapiga kura wake, kwa nini hawaje kututengenezea? Maana Mrisho Gambo alikuja hapa akasema atatuwekea daraja la chuma hata lipate kizuizi cha watu kujishika. Hajarudi, hatujamuona.
Mpaka leo hajarudi. Mpaka leo hatujamuona.
Ametujengea hospitali pale, anaanza kujenga hospitali ili tuanguke, tuvunjike, ndio tuende tukatibiwe. Hatutaki hata hiyo hospitali.
Muona Gambo aingilie kati.
Akasema amekuja na mkandarasi, ndio maana amekuja na mkandarasi aangalia tutengeneze hata kwa kiwango cha chuma ili hata bajaji ipite, lakini mpaka leo wamegeuka, hawajaangalia. Sisi ni watoto, mlitupa pipi, sasa tumekuwa tunaomba hatuli tena pipi. Tumekuwa sasa tuna akili, tunajitambua, mmesha tudanganya basi muda mwafaka, maana hata tutarudia kuongea, lakini jibu tunataka hivi, tuambie ni lini mheshimiwa utatuletea jibu, tunakuja kutengenezewa au haifai, lakini usitusahau tena. Alafu wakati wa uchaguzi tunakuja tukisema kidumu Chama cha Mapinduzi. Hapana, tunaomba msije wakati wa uchaguzi, mje kabla ya hamjafikiria hata kampeni, mje mtupe majibu, alafu tuone utekelezaji hapa. Sisi msije kuomba kura, msije kuomba kura.
Hapa tuna changamoto nyingi hapa, tumefanywa kama vile kisiwa hapa. Hatukumbuki kwa chochote kile. Mfano kama mimi hapa diwani, mimi leo ndo ninayemfahamu. Ni diwani wangu, lakini mimi namfahamu leo. Nikueleze tu kitu kweli.
Hajawahi kuja hapo.
Mimi sijawahi kumuona mimi kama mimi. Kwa mara ya kwanza ndo namfahamu diwani leo. Umenielewa? Kwa hiyo hapa tumepitia changamoto nyingi sana, sio maji, sio umeme, ni kwa nguvu zetu sisi wananchi. Umenielewa? Matokeo yake maji sisi mpaka tulimfuata balozi, mheshimiwa balozi, mimi nilimfuata nikamwambia balozi, sisi tunagomea sensa ndani ya huu mtaa, tusenswi mpaka tuhakikishe tumepata maji ndani ya huu mtaa hapa. Kweli baada ya ule mgomo, balozi alipiga simu kwa mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa zamani yule. Alimpigia simu mwenyekiti, akatoa taarifa kwa viongozi wake kwamba bana, wananchi wanagomea wa mtaa fulani wanagomea kusenswa. Umenielewa? Tulipata maji ndani ya muda ule ule. Haikupita miezi miwili, haikupita mwezi. Malalamiko yetu makubwa ni kwa mbunge na diwani, maana ndo waliofika hapa kwenye ile eneo na ndo waliotuahidi na ndo waliotuahidi kwamba watatujengea daraja la chuma.
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti.
Tulimleta.
Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani.
Wananchi wa kata ya Sokon 1 mkoani Arusha wameandamana wakilalamika ukosefu wa daraja imara ambalo ni salama pia kwa wao kuvukia.
Wananchi hawa zaidi wamemlalamikia mbunge na diwani wa jimbo la Arusha mjini kutokana na ahadi ambao waliwahi kuwapa pindi walipofanya ziara katika eneo hilo na kuahidi daraja la chuma. Wananchi hao wamezungumza zaidi hapa.
Hali ya hapa hatutachagua, tutapiga kura kama tujatengenezewa daraja. Watoto wetu wanakuja hapa si tu. Kwa hiyo tunachotaka ni daraja litengenezwe ili tuweze kupita salama. Wengine umri wetu umeshaenda, tunapita kwa mateso mpaka tushikwe mikono hapa darajani.
Labda diwani na mbunge wao wanasemaje?
Walishakuja wakatuambia wanangojea bajeti.
Tulimleta
Hapa tumeambiwa leo bajeti ni mwezi wa 8 na uchaguzi ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa 10.
Sasa hivi hatutapiga kura. Hatutapiga nini? Kura. Wacha tutambae na magoti, tubaki na kura zetu nyumbani. Leo tunayokutana nayo kuhusu hili daraja, hili daraja linajaa maji msimu wa mvua, watoto wakidondoka hapo ndio maana tutawakosa.
Na ni wanafunzi wengi sana wanapita hapa.
Masika kiangazi wanadondoka watoto hapa. Watoto wote wanasoma mjini na watoto lazima wapite hapa. Sasa kama serikali kweli inajua sisi ndio wapiga kura wake, kwa nini hawaje kututengenezea? Maana Mrisho Gambo alikuja hapa akasema atatuwekea daraja la chuma hata lipate kizuizi cha watu kujishika. Hajarudi, hatujamuona.
Mpaka leo hajarudi. Mpaka leo hatujamuona.
Ametujengea hospitali pale, anaanza kujenga hospitali ili tuanguke, tuvunjike, ndio tuende tukatibiwe. Hatutaki hata hiyo hospitali.
Muona Gambo aingilie kati.
Akasema amekuja na mkandarasi, ndio maana amekuja na mkandarasi aangalia tutengeneze hata kwa kiwango cha chuma ili hata bajaji ipite, lakini mpaka leo wamegeuka hawajaangalia. Sisi ni watoto, mlitupa pipi, sasa tumekuwa tunaomba hatuli tena pipi. Tumekuwa sasa tuna akili, tunajitambua, mmesha tudanganya basi muda mwafaka, maana hata tutarudia kuongea, lakini jibu tunataka hivi, tuambie ni lini mheshimiwa utatuletea jibu, tunakuja kutengenezewa au haifai, lakini usitusahau tena. Alafu wakati wa uchaguzi tunakuja tukisema kidumu Chama cha Mapinduzi. Hapana, tunaomba msije wakati wa uchaguzi, mje kabla ya hamjafikiria hata kampeni, mje mtupe majibu, alafu tuone utekelezaji hapa. Sisi msije kuomba kura, msije kuomba kura.
Hapa tuna changamoto nyingi hapa, tumefanywa kama vile kisiwa hapa. Hatukumbuki kwa chochote kile. Mfano kama mimi hapa diwani, mimi leo ndo ninayemfahamu. Ni diwani wangu, lakini mimi namfahamu leo. Nikueleze tu kitu kimoja.
Hajawahi kuja hapo?
Mimi sijawahi kumuona mimi kama mimi. Kwa mara ya kwanza ndo namfahamu diwani leo. Umenielewa? Kwa hiyo hapa tumepitia changamoto nyingi sana, sio maji, sio umeme, ni kwa nguvu zetu sisi wananchi. Umenielewa? Matokeo yake maji sisi mpaka tulimfuata balozi, mheshimiwa balozi, mimi nilimfuata nikamwambia balozi, sisi tunagomea sensa ndani ya huu mtaa, tusenswi mpaka tuhakikishe tumepata maji ndani ya huu mtaa hapa. Kweli baada ya ule mgomo, balozi alipiga simu kwa mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa zamani yule. Alimpigia simu. Mwenyekiti akatoa taarifa kwa viongozi wake kwamba bana, wananchi wanagomea wa mtaa fulani wanagomea kusenswa. Umeelewa? Tulipata maji ndani ya muda ule ule. Haikupita miezi miwili, haikupita mwezi. Malalamiko yetu makubwa ni kwa mbunge na diwani, maana ndo waliofika hapa kwenye ile eneo na ndo waliotuahidi na ndo waliotuahidi kwamba watatujengea daraja la chuma.